Hey everybody, karibuni tena katika channel yangu ya mapishi. Mimi naitwa Farhat na ukurasa wangu wa mapishi unaitwa Farhat Yummy. So leo nataka nionyeshe jinsi natengeneza kaimati za ufuta. I know guys, nimewahi kushare a video on kaimati, lakini this time ni kaimati za ufuta. Hizi kaimati imetengeneza kama jana tu. I enjoyed them, nikaona it's a nice recipe, why not ni share na nyie. Hii recipe kidogo ni tofauti na kaimati za mwanzo, hizo ni share, I think that was last year. So ukitaka kuona full detailed recipe, then please feel free kuclick link kwenye description box. Leo unahitaji vitu kama hivi: unga wa ngano, ufuta, maji ya vuguvugu, mafuta ya kupaka mikononi, mtindi tutatumia wote is 400 grams, siagi, sukari, hamira tutatumia yote hiyo ni 7 grams. Saizi tia yeast kwenye unga, alafu na siagi na sukari, alafu changanya vizuri kama hivyo. Weka mtindi wote, changanya tena vizuri kama hivi, alafu ukiwa kama hivi, weka maji ya vuguvugu, changanya tena vizuri. Ukichanganya kila kitu, unataka hii size kama hivi hapa. Umeona? Ndio tunaitaka size hiyo. Size funika, alafu weka pembeni iwe double in size. Tutaanza kutengeneza shira yetu. Hapa unahitaji sukari, hiliki na maji. Tia sukari kwenye sufuria, alafu na maji na hiliki, alafu changanya vizuri, iache ichemke. Ichemke mpaka iwe kama hivi nanata, kama hivi, au hope unaweza kuona kama hivyo hapo. Alafu iache ipoe. Tazama unga wako, kama umekuwa mkubwa basi toa air yote kwa kuchanganya tena. Alafu unahitaji mafuta ya kupaka mkononi. Tia mafuta kwenye mkono, alafu anza kupika kaimati zako. Please make sure size iwe moja kama unaweza, alafu unaminya vidole vyako, yani kama hivyo, kama unaweza kuona. Hiyo inasaidia shape iwe inatoka vizuri. Weka vizuri, make sure usijaze hiyo frying pan, kwa sababu ukijaza itakuwa zinashikana zikiwa zinapika. Kama uko tayari, anza kugeuza geuza kama hivyo, ipate rangi moja. So kama zimeiva basi zitoe kama hivyo naona. Alafu ukimaliza kutoa, tia kwenye shira hiyo ya baridi. Koroga vizuri kwamba sukari iwe kote. Ukimaliza kufanya hivyo, itie pembeni. Tipi moja, usiache kwenye sukari, otherwise kaimati zote zitakunywa maji alafu zitakuwa haziko crunch. Kama unataka maji yake basi uweke pale uko karibu kula. So now ukimaliza kila kitu, weka kwenye sahani ambayo utasevia kama hivyo. Tia ufuta wako juu. Unaweza kutia kiasi chochote, kama unapenda sana tia mwingi, kama hupendi sana tia kidogo. Alafu that's it, tumemaliza kupika kaimati zetu. Yani hizi kaimati ni nzuri sana, alafu ziko very very crunchy. Ukitaka kuona full detailed recipe, then please feel free kuclick link kwenye description box. Hiyo link itakuchukua kupata kuona kila kitu. Kama hutaki kukosa video yote kutoka kwangu, then please subscribe to my channel. Alafu usisahau kubonyeza kengele upate video yote nikituma hapa YouTube. Kama unataka catch up na mimi, feel free kunifollow mimi mtandaoni kote. Kote natumia Farhat Yummy. Ukitaka kuona vyakula vingi, please feel free kutembelea ukurasa wangu ni www.farhatyummy.com. Na kama una question au unataka kuona chakula chochote, basi please feel free kuandika comment yako kwenye comment section. Nikiona hiyo comment, I'll get back to you as soon as possible. Please usisahau kushare hii video popote, inawezekana kwa Facebook, WhatsApp, Twitter, pote tu ni sawa. Asanteni sana kwa kutazama hii video. I hope tutaonana tena siku nyingine. Thanks. Bye.